Endelee kupajaza tena mafuta. Baba, tumesema tu ni asante. Tazama muda kama na huyu Baba. Baba, tunataka sikia neno lako, e mfalme wa ajabu. Acha mafikiri yetu Baba yatoweke, bali yako yaonekane. Baba, asante kwa neno lako kwenye mchana wa leo. Bariki mtumishi wako, mtumie tu kama vile chombo Baba. Tumesema tu ni asante kwa yote ambayo umetenda, ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Tunaomba ndugu anaendelea kutusaidia kwenye lugha ya Kiingereza. Bwana asifiwe. Unaposema amen, sema amen kwa utukufu wa Mungu. Tunaomba watoto wote wakae kimya. Tunaomba mtu mmoja aendelee kuangalia watoto. Karibu mkalimasi wetu kwa kutranslate kwenye Kiingereza. Bwana asifiwe. Sema amen kwa utukufu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sababu ni mwema.
We thank God because He's wonderful.
Kila leo anakuwa mwema katika maisha yetu.
He's wonderful every day in our lives.
Nasema asante tena kwa sisi wote tayari tumekuwa hapa.
I say thank you for everyone who's here.
Najua kuna wengine walichanganyikiwa, muda ilisonga mbele,
There are some who do not understand because time went forward.
na ingawa hawakubeba saa yako mbele,
If you did not take your watch forward,
ulipasha kuwa unajua ya kama tunayo wakati hiyo ya mbele.
you thought we were in the old time.
Muda wetu ulienda mbele siku ya leo,
Our time moved forward,
ndio maana unaona kama kuna kuwa kitu sawa imechanganyikiwa kidogo,
and that's why you can see there is a difference.
lakini tunashukuru Mungu sababu alitusaidia
But we thank God because He helped us,
sisi wote tena tunakuwa mahali hapa.
that we're all here today.
Acha jina lake liendelee kubarikiwa.
May His name be blessed.
Karibu kwako uliyefika,
Welcome to you who's here,
na uendelee kuombea wote wanaokuwa njiani,
and continue to pray for those who are on their way,
ili Bwana aendelee kuwalinda na kufika salama.
so God can continue to protect them so they can arrive safely.
Leo ni siku ya wamama duniani.
Today is Women's Day, Mother's Day.
Wanaokuwa katika roho wanamsifu Bwana katika roho,
Those who are in spirit, they praise the Lord in spirit.
na wale wanakuwa katika mwili saa hii wanapambana na mwili kwa kusherehekea sherehe ya wamama.
Those who are in the flesh, they're celebrating in the flesh.
Lakini ni heri kwetu sisi ambao tuko mahali hapa siku ya leo
But it is a blessing for us who are here today
kusherehekea siku ya wamama
to celebrate Mother's Day
ulimwengu mzima,
on worldly.
sababu katika Bwana ndiyo kunakuwa uzima,
Because in the Lord there is life.
katika Yesu ndiyo kunakuwa uzima.
There, in Jesus there is life.
Kila leo nakuwa nakuambia uamini
Every day I tell you to believe
ama usiamini,
or do not believe.
hiyo Biblia ambayo inayosema itabaki kuwa kweli kila leo.
What the Bible says will remain to be the truth.
Bwana atubariki
Praise the Lord.
na Mungu aendelee kututendea mema kila leo,
May He continue to bless us every day.
sababu wakati anaendelea kututendea mema kila leo,
Because as He's continuing to be wonderful in our lives,
hatutachanganyikiwa na hali ya dunia ambayo inaenda.
we will not be confused by the patterns of the world.
Kuna neno ambayo nataka zungumzia kwa siku ya leo,
I want to speak about something today.
na kichwa ya neno yetu ni nini?
And our topic for today is
Kwa nini Mungu alikuita?
why God called you.
Kwa nini Mungu alikuita?
Why God called you.
Unajua, katika dunia
You know, in the world,
tulikuwa tukitembea,
we were walking.
Katika hali ambazo zisizompendeza Mungu.
In things that do not please the Lord.
Unajua ambayo uliyoitenda
You know the things that you did
wakati ulikuwa katika hali ile ambayo ilikuwa nyuma,
when in the way that you were in the past,
na katika ile yote ambayo iliyopita,
in all those that you did,
Mungu alikusaidia,
God helped you.
akanisaidia, akatuchagua, akatuita,
He helped me. He chose us. He called us.
ukajisikia kuacha ile ambayo ilikuwa nyuma ya maisha yako.
And you felt to leave the past.
Nikaamua kuacha ile ambayo ilikuwa nyuma yangu,
I decided to leave my past.
nikapiga hatua kwenda mbele.
And I took a step forward.
Lakini hiyo kupiga kwenda mbele singeweza katika mamlaka yangu mimi mwenyewe.
But that step forward, I wouldn't have done it by my own might.
Haungeweza kwa njia yako mwenyewe.
You wouldn't have done it by yourself.
Lazima kunakuwa kitu kiliokuwa ndani yako,
There must have been something within you.
na ile kitu ambayo ilikuwa ndani yako ikakwambia, mwanangu, kwa muda yote ambayo umetembea katika hali zisizompendeza Mungu, kuziendea dhambi ambazo zinamchukiza Mungu,
And that's something that was within you. And it told you, oh my child, for the time that you have walked in things that do not please the Lord, to continue abiding in sin,
kuacha hiyo yote ambayo isiyompendeza Mungu,
to leave all those that do not please the Lord.
ukafika ukaamua ukasema, ninaenda.
You reached a point and you said, the Spirit told you, my child, come.
Roho ikakwambia, mwanangu kuja. Wakati roho ilikwambia mwanangu kuja,
When the Spirit told you, my child, come,
ukatoka huko mahali ulikuwa
you left where you were and you went.
ukaenda, lakini ulikuwa unajua unaenda wapi?
But did you know where you were going?
Kila leo nasema kwa ajili ya generation yetu ambayo tunayo
Every day I speak about the generation that we're in.
sisi, tunaishi maisha ya imani,
We're living the life of faith.
sababu kuna watu wengine walimuona Yesu,
Because there's others who saw Christ.
wengine walimsalimu Yesu,
There's others who spoke to Christ.
wengine walipata uponyaji kupitia Yesu,
Others received healing from Christ.
walimuona Yesu macho kwa macho.
They saw him eyes by eyes.
Lakini kizazi hicho kilipita,
But that generation went by.
kizazi chetu kikatokea.
And our generation came forth.
Wakati yetu ilitokea, tukatembea na imani.
When our time came, and we walked by faith.
Wewe unajua imani ni nini?
Do you know what faith is?
Kitu ya kwanza unapaswa jua imani ni nini.
First thing you need to know is what faith is.
Imani ni kitu ambayo unatarajia
It's something that you're hoping for
katika mbele,
in the future, but without seeing it.
but usipoiona. Lakini neno la leo linakuuliza,
But the word for today is asking you.
neno la leo linaniuliza, kwa nini Mungu alikuita?
The word of today is asking me, why did God call you?
Tukiingia katika Biblia,
When we go through scripture
tunaenda katika mtumishi wa Mungu Abrahamu.
and we see the man of God, Abraham.
Abrahamu alikuwa katika mji wake.
Abraham used to live in his city.
Abrahamu alikuwa na familia yake.
Abraham was with his family.
Abrahamu alikuwa na rafiki zake.
Abraham had his friends.
Abrahamu alikuwa na mji ambayo alikuwa akikaa ndani.
Abraham used to have a city that he used to abide in.
Lakini Mungu alifanya nini?
What did God tell him?
Mungu akamwambia, Abrahamu, toka mahali ulipo, toka katika nyumba yako, toka katika ndugu zako.
But God told him, Abraham, leave where you are. Leave your father's house. Leave your relatives.
Sitaki umwamini Mungu mwingine, uniamini mimi peke yake, sababu nina kitu ambacho ninakitayarisha kwa ajili ya maisha yako.
I don't want you to worship another god. I want you to worship me only. Because there's something I'm preparing for your life.
Abrahamu akasema, ndiyo Bwana,
Abraham said, oh yes, oh Lord.
Alimwambia toka kwenda.
When he told him to leave and go,
Abrahamu hakujiuliza
Abraham did not ask himself,
kusema nitaenda wapi Bwana.
where will I go, O Lord?
Abrahamu hakusema nitaacha ndugu zangu e Bwana, nitaacha marafiki zangu, nitaacha familia yangu.
Abraham did not question, how would I leave my relatives? How will I leave my friends? How will I leave my family?
Lakini Mungu alimwambia toka uende.
But the Lord told him, leave and go.
Mimi Mungu napenda unitumikie mwenyewe peke yake
I, God, I want you to work for me only and to obey me.
na unitii. Ibrahimu aliitwa na Mungu,
Abraham was called with God.
lakini alisema nini?
But what did he say?
Abrahamu akasema Bwana anaambia nitoke.
Abraham said, the Lord is telling me to leave.
Abrahamu hakujiuliza.
Abraham did not question himself.
Abrahamu hakuona ndugu zake, hakuona farama yake, hakuona kila kitu yote iko pale, lakini waliondoka.
He did not see his relatives. He did not see his wealth. He didn't see anything. But they left.
Lakini wakati aliondoka, Abrahamu alikuwa hana map ama njia ya kumuonesha unaenda fasi gani.
But when he left, Abraham did not have a map.
Alikuwa hajui mimi naenda wapi, lakini alitoka akaenda tu kwa imani.
He didn't know where he was going. But he left and went with faith.
Unajua watu wengi wanafikiri
You know, many people think
kumwamini Mungu ni rahisi,
to believe in God, it is easy.
ama kumwamini Mungu ni kusema unaenda kufanya maisha yako mazuri,
Or to believe God is to go and make your life great.
au sababu unamwamini Mungu ndiyo kusema utaenda unageuka mara moja.
Or because you believe in God, that means you're going to transform yourself.
Sio hivyo ndugu yangu.
It's not like that, my brother.
Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, na kuambia wakati unaamini Mungu, unaenda kuamua vita ya kiroho ambayo utapambana nayo,
Brethren, in the way to go to heaven, I tell you, when you believe God, you're declaring a war spiritually that you will find
na usipokuwa na imani hautaweza.
without faith, you will not win.
Abrahamu hakujiuliza,
Abraham did not question himself,
lakini aliondoka kaenda.
but he left and went.
Lakini kwa nini Mungu aliambia Abrahamu aende?
But why did God tell Abraham to leave?
Abrahamu, Mungu aliona nafasi anakaa ni nafasi ambao wanaabudu miungu, na nafasi hiyo dhambi zinaendelea mingi, maovu yanaendelea.
God saw the place that he was living. It is a place that they worship false gods. And there's a lot of sin, a lot of evil.
Zilikuwa dhambi nyingi ambazo zilikuwa hazikumpendeze Mungu, na hizo dhambi ambazo zilikuwa zikimzunguka Abrahamu, Mungu akaona nachagua Abrahamu, lakini Abrahamu akisimama mahali hapa, mahali nisipojua, mahali nisipomtilia mkono, mahali nisipomponda, hata nifanyia kazi.
There was a lot of sin going on. Those sins used to surround Abraham. And God saw, I am choosing Abraham. But if Abraham stands, a place that he doesn't know, a place that I do not put my hand on, a place that I did not form him, he will not work for me.
Akamwambia Abrahamu, ondoka,
And he told Abraham, leave.
toka uende.
Leave and go.
Bwana tusaidie.
Praise the Lord.
Wakati ulikuwa ukitembea katika dhambi, wakati ulikuwa ukijua ya kwamba mahali huko ndipo maisha yako, lakini Roho wa Mungu aliona ya kwamba nafasi huko ni nafasi ambayo hukustahili, sababu Bwana ana mpango kwa ajili ya maisha yako.
When you were walking in sin, as you knew that's where your life was, but the Spirit of God saw that the place that you were in, it is a place that you don't deserve to be in. Because God has a plan for your life.
Bwana ana mpango kwa ajili ya maisha yangu.
God has a plan for my life.
Hizo dhambi ambazo tulikuwa tukizitembea
So if the sins that we used to walk in,
kwa muda ambao tulikuwa tukiendea na dunia, akaona tukiendelea kubaki mahali hapo, hatatimiza hiyo ahadi ambayo alitupatia kwa ajili ya maisha yako.
in the time that we were walking in the world, he saw if we remain there, his will will not be done for your life.
Ndio Bwana alimwambia Abrahamu,
And that's why God told Abraham,
toka uende, sababu ndani yako kuna kitu ambacho nitaenda kukizusha.
leave and go. Because within you, there is something I'm going to uplift.
Utazaa umati wa watu ambao utatawala dunia.
You're going to give Birth to a nation that's going to rule the world.
Na katika kizazi chako utachaguliwa, makuu ya Mungu yataonekana.
And in your generation, the greatness of God shall be seen.
Ndio maana napenda nikwambie siku ya leo, kwa nini Mungu alikuita?
And that's what I want to tell you today. Why did God call you?
Mungu alikuita wewe na mimi ili tutoke huko mahali tulikuwa, tuende mbele, ili mapenzi yake yatimike kwa ajili ya maisha yake.
God called you and I so we can leave where we were, so we can go forward, so His will can be done in your life.
Lakini mapenzi yake yanatimilika ndani ya moyo wako.
But is His will being done in your heart?
Abrahamu alitoka katika imani,
Abraham left, he left by faith.
alienda.
He went
Lakini sababu Mungu alikuwa Mungu mwenye uwezo na alikuwa na shabaha yake, akaenda Abrahamu.
because God was an all-powerful God. And He had a plan. And He went with Abraham.
Alafu alipofika na mahali akamwambia, ndiyo fasi hapa utakaa,
And when they reached the place, and he told him, this is the place that you will live in.
na ni hapa ndiyo nitafanyia mapenzi ya Mungu.
And this is where your will, and this is where my will will be done.
Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, napenda nikwambie siku ya leo, Mungu alikutoa mahali huko akakufikisha hapa, sababu anajua ni hapa ndiyo atatendea makuu yake kwa ajili ya maisha yako.
Brethren, in this walk to go to heaven, I want to tell you something. God took you from where you were, and He brought you here. It's because He knew this is the place where His will will be done.
Ni hapa ndiyo atatenda makuu ambayo ulikuwa huyayafikiria.
This is where the greatness this is where the greatness will be done.
Ni hapa ndiyo utafikia kukamata, anageuza maisha yako ambayo ulikuwa haujui kama unaweza kuyapata.
This is where He will transform your life.
Ni hapa ndiyo atakutendea ile ambayo ulikuwa haujui hauwezi kutendewa.
This is where He will do things that you did not know could be done.
Kitu ya kwanza ya lazima napenda nikwambie, wakati unapiga hatua unasema mimi nauita Bwana, namfuata Bwana, wewe kitu moja ni kufanya nini?
The first and the most important thing I want to tell you, the first step that you take, and you're saying, I'm calling unto the Lord. I am following the Lord. Something that you should do,
Ni kufanya mapenzi ya Mungu.
it is to do the will of God.
Unaweza itwa kufanya kazi ya Mungu, unaweza omba, unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kuwa na karama zote ambazo uko nazo, ila usipofanya mapenzi ya Mungu, kazi ambayo unayofanya ni bure.
You can be called to do the work of God. You can pray. You can be a singer. You can have all the gifts. But if you do not do the will of God, the work that you're doing, it's in vain.
Ndiyo maana Abrahamu aliitwa akasema, Bwana, niko hapa, nitumie kama jinsi unatakavyo.
And that's what Abraham was called. And he said, oh Lord, I am here. Use me as you will.
Na wewe siku ya leo naomba, wakati ulipiga hatua ukatoka huko mahali ulikuwa, acha ile ambayo ulikuwa ukiiona, ile ambayo ulikuwa ukiona haina kitu.
And you today, I'm telling you, when you took a step and you left where you were, let the things that you used to see, things that you see that were in vain.
Maisha mazuri yako mbele, baraka nzuri iko mbele.
The good life is in front of you. Blessings are in front of you.
Wakati unaacha hizo dhambi, wakati unaacha vile vitu vyote vya dunia,
When you leave sin, when you leave all the things of the world, God will bless you.
Bwana atakutendea mema na utaona makuu ya Mungu.
And you'll see the greatness of God.
Nitafika wakati unasema ndiyo, muda niliyoifanya
And there'll come a time you'll say, yes, the thing that I did,
niliipoteza kwa bure.
I wasted time.
Ikiwa wewe haujabarikiwa, nakwambia kuna watu wanabarikiwa bila kujua, bila kuwa na tumaini, bila kuwa na upango.
If you're not blessed yet, I tell you the people who are blessed without knowing, without having faith, or without having a plan, without having a plan, will they continue to be blessed?
Hakuna plani wanao, lakini wanaendelea kubarikiwa sababu walipiga hatua tu, wakasema Bwana, naamua unisaidie, natembea na wewe.
Because they took a step forward. And they said, oh Lord, I'm decided. I help me. I am walking with you.
Akatoka akatembea,
And he took and they left off.
Bwana akamgeuza ajenda ya maisha yake.
And God changed the agenda of their life.
Nakwambia haimaanishi nini?
I tell you,
Haimaanishi nini
it does not mean anything
usiposimama ndani ya Yesu.
if you do not stand in the Lord.
Iko nguvu katika maisha yetu.
It is hard in your life.
Mungu alipenda akuite siku ya leo.
God wanted to call you today.
Mungu alifurahi kukuita siku ambayo uliyoitwa, ili akufanye kuwa Abrahamu wa siku hii, hivyo akufanye Abrahamu wa generation hii,
God rejoiced when He called you. So He can make you the Abraham of today. So He can make you Abraham of your generation.
Sababu hii generation ambayo tunaishi, Bwana ana uwezo ya kukutendea yale ambayo alitendea Abrahamu,
Because this generation that we're living in, the Lord can do what he did for Abraham for you.
na mkono wake utaonekana kwa ajili ya maisha yake.
And his hand shall be seen over your life.
Mungu alimwambia Abrahamu atoke huko, sababu alipenda utukufu wote ambao utaotoka katika Abrahamu, baraka zote ambazo zitakuwa kwenye Abrahamu
God told Abraham to leave because he wanted the glory that will come from Abraham. The blessing that Abraham shall have.
zimsifu Mungu, na wengine waone wajue ya kwamba Mungu yupo.
They should glorify God so others can see that there's a God.
Ndio maana unaona Mungu anakutoa mahali ulikuwa,
And that's why you see why God took you from the place that you were in.
anakutoa katika matakataka.
He's taking you from dirt.
Ulikuwa mwenye kudharauliwa,
You were dishonored.
lakini leo Bwana anakuheshimisha.
But God has honored you.
Ulikuwa mwenye huna kitu, lakini leo unakuwa na kitu.
You had nothing. But today you have something.
Ulikuwa hauna tumaini ya maisha kuwa nayo, lakini leo unakuwa na maisha.
You had no hope in life. But today you have life.
Mungu alikutoa huko akakufanya kama vile aliyetendea Abrahamu.
God took you from there. He did to you like how he did for Abraham.
Na wakati anatendea Abrahamu jinsi hivyo, vivyo hivyo wewe nimekutendea.
And how he did for Abraham. And that's how he has done for you.
Lakini tusimame.
But let's stand up.
Unajua mahali ulipotoka,
You know the place that you were taken from.
unajua nini ambayo Mungu amekutendea.
You know what God has done for you.
Sio kwa mapenzi yako, sio kwa akili yako, sio kusema sababu wewe uko mzuri kushinda wengine,
It's not for you. It's not by your will. It's not by your intelligence. It's not because you are smarter than everybody else.
lakini hiyo ambayo uliifanya kupiga hatua ndiyo ilituma Bwana na kufanya jinsi ulivyo leo.
But the step that you did, that's what made God make you how you are tomorrow.
Ndiyo itatuma Bwana atakufanya jinsi utakuwa kesho.
That's what made God make who you will be tomorrow.
Ndio Mungu atakufanya kwa kuwa siku ambazo zinakuja.
And that's how God will make you how you will be in the future.
Wewe toka tu mahali upo, toka katika hali uliyo nayo na usonge mbele.
Leave the place that you were in. Live in the place that you were in and move forward.
Tembea kwa imani.
Walk by faith.
Abrahamu alipofika mahali pokuwa,
Abraham, when he arrived at a place,
ahadi zote za Mungu zikatimilika kwa ajili ya maisha yake.
all the covenants of God were fulfilled in his life.
Na wakati ahadi zote za Mungu zilitimizika kwa ajili ya maisha yake,
When all the promises of God were fulfilled in his life,
alikamata akaitoa sadaka.
and he offered a sacrifice.
Akatoa sadaka.
And he offered a sacrifice.
Akasema, Mungu, wewe ni Mungu wa ahadi.
And he said, "O Lord, you are the Lord of covenant.
Wewe ni Mungu wa kusema.
You are the God who speaks.
Wewe ni Mungu ambaye unayesimama.
You are the God who stands.
Acha nikutolee sadaka.
Let me offer you a sacrifice."
Sababu sadaka ni kitu ya thamani mbele ya Mungu.
Because an offering is something of value in the presence of God.
Inakuunganisha wewe na Mungu.
It reunites you with God.
Lakini wakati Mungu aliyekutosha mahali ulipo,
But when God took you from the place that you were in,
ni shukurani gani ulishafanya mbele ya Mungu?
what type of thanksgiving have you done in the presence of God?
Ni sadaka gani ambayo ulishafika unasema Bwana asante?
What sacrifice have you offered to the Lord and said, thank you?
Unasema Bwana nashukuru kwa sababu nilikuwa nalia hiki, lakini Bwana amenibariki.
And said, Lord, I am thankful because I was crying about this. But you, O Lord, you have blessed me.
Leo nakuwa na kitu nilikuwa nikitamani.
Today I have something that I desire.
Shukurani gani ambayo uliifanya?
What was the thanksgiving that you showed?
Abrahamu alipopitia hiyo yote,
When Abraham went through all that,
wakati ahadi zote za Mungu zilitimilika,
when all the promises of God were fulfilled, he offered an offering.
alimtolea sadaka. Na hiyo generation ya Abrahamu ikaendelea.
And the generation of Abraham went forward.
Lakini napenda nikuambie siku ya leo ndugu yangu, wengi wengi katika maisha ya dunia, wengi wanasikia neno la Mungu, ila wanapenda hajue ufalme wa mbinguni sio ya bure, ina gharama ambayo mtu huilipa.
But I want to tell you something, brethren. Many in life, many hear the word of God. The kingdom of God, it's something that's of value that you have to pay for.
Napenda kukuambia ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, tunasikia neno la Mungu kila leo, tunapenda kwenda mbinguni, lakini napenda ujue ufalme wa mbinguni sio wa bure,
I want to tell you, brethren, on this journey to go to heaven, we hear the word of God every day. We want to go to heaven. But I want to tell you, the kingdom of God, it's not for the empty-handed.
ina gharama ambayo mtu hulipia.
There is a price that you have to pay.
Gharama ya kwanza ambayo Abrahamu aliyeifanya,
The First price that Abraham paid, God came
Mungu alikuja akamwambia toka katika wandugu yako, akaachana na wandugu yake.
and told him, leave your relatives. He left his relatives.
Wakati Mungu anakuita, anakuachanisha na watu ambao wasio wa thamani kwa maisha yako.
When God calls you, He distinguishes you from people.
Akamwambia toka na uende.
And he told him to leave.
Alikuwa hajui nafasi ya kwenda, akaenda kwenda tu, lakini alienda kwa imani.
He didn't know where to go, but he just left. But he left by faith.
Bwana wakati anakuita ni anakuachanisha na kitu chote ambacho kinaweza kuwa mbele ya maisha yako.
But when God calls you, He separates you with things in your life.
Biblia inasema ya kwamba
Scripture says,
mtu usipopanda hauwezi kuvuna.
if you do not plant, you cannot harvest.
Siku gani unaona mtu hawakupanda shamba
When do you see when a person does not plant,
kisha unatarajia matunda kutoka kwenye shamba?
but you want fruits from the farm?
Inawezekana?
Is it possible?
Haiwezekani.
It's not possible.
Biblia inatuambia usipopanda usitarajie kupata mavuno.
The scripture tells us if you do not sow, you will not harvest.
Na ufalme wa mbinguni, wakati unatafuta kusema naenda mbinguni, naacha dhambi, Bwana ameniokoa, ananitendea mema,
And the kingdom of God, if you're seeking to go to heaven, I am living sin. The Lord has saved. He has done great wonders for me.
anageuza maisha yangu.
He has transformed my life.
Biblia inatuambia maisha hiyo ya kwenda mbinguni sio ya bure,
Scriptures tell us that journey to go to heaven is not in vain.
inabidi upande.
You need to sow.
Unajua, kila leo tunasikia neno la Mungu,
You know, every day we hear the word of God.
tunakuja kwenye Biblia, tunakuja kwenye kanisa, tunaomba Mungu, tunapatia Bwana mahitaji yetu.
We come into the word of God. We come to church. We pray. We give God a request.
Roho wa Mungu anakuja, anakusaidia, ananisaidia, ananitia nguvu.
The Spirit of God descends. He helps you. He helps me. He strengthens me.
Mahali roho ilikuwa ikivunjika,
Where the heart was broken,
mahali nilikuwa nikikata tamaa, neno la Mungu linatunyangua, linatusimamisha.
where I gave up, the scripture, the word of God lifts us up. He lifts us up.
Lakini napenda kuambia, wakati Mungu anaendelea kukutendea mema,
But I want to tell you, when God is doing greatness in your life,
wakati anaendelea kubadilisha maisha yako, wakati anaendelea kubadilisha maisha yangu, jua unapaswa kupanda mbegu katika huduma hiyo ambayo umeona.
when He's transforming your life, when He's transforming my life, you need to know you need to sow into that service.
Hiyo huduma ambayo unaisikia,
The ministry that you're hearing,
hiyo neno ya Mungu ambayo unaisikia haikukuja kwa bure.
the word of God that you're listening to, it did not come empty.
Kuna mtu alikufa kwa ajili ya neno hii, alitoa sadaka.
Somebody died because of that word. He gave an offering.
Inatubidi kupanda mbegu.
When we need to sow a seed.
Usipopanda mbegu, usitarajie kufanya nini?
If you do not sow a seed, do not expect to harvest.
Usitarajie kuvuna. Kupanda mbegu sio kipesa tu kwa toa kwenye kanisani.
To sow a seed is not just by giving money.
Napenda nikwambie mtoto wa Mungu, kupanda mbegu sio pesa peke yake.
I want to tell you something, child of God. To sow a seed is not just by money.
Sababu katika maisha ya dunia wengi wanakuwa wakijua ya kwamba wakati wanasikia neno panda katika huduma, toa katika huduma, ni kusema ni pesa tu.
Because in this worldly life, many believe that when they hear the word of God in ministry, sow in ministry, it's to mean money.
Lakini nakwambia sio pesa kama vile unafikiria.
It's not just money like how you think.
Kupanda katika huduma ni kitu moja ya kwanza.
To sow in ministry
Naweza kuambia ni ukuwe na uaminifu, kuwa mtiifu, kusapoti kazi ya Mungu na mengi ingine yote, kusaidia wajane, kusaidia mayatima.
is to be faithful, is to be obedient, to support the work of God, and many other things. To help the orphans, to help the widows.
Katika hiyo yote unakuwa uko unapanda mbegu,
In all those things, you are sowing a seed.
sababu wakati unapanda mbegu
Because when you sow a seed,
lazima utavuna.
you will harvest.
Tusome katika kitabu ya Wagalatia 6 mstari wa 7 na wa 8. Wa Kiingereza kama utakuwa tusomee.
If The book of Galatians 6, 7, 8.
Okay. Tutasoma kwa Kiswahili. Wagalatia 6:7 mpaka mstari wa 8 inasema nini? Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Amina.
Amen.
Unasikia jinsi Biblia inatuambia?
Hear what the word of God is saying.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Do not be deceived. God cannot be blasphemed.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Because what a person sows, it's what they will reap.
ndicho atakachovuna. Sasa utaweza kutarajia kuvuna ambacho usipojipanda?
How can you expect to sow to harvest what you did not sow?
Utahitaji kubarikiwa na usipombariki Mungu.
How are you going to want to be blessed without blessing God?
Utataka Bwana abariki kazi yako na usipotoa sadaka,
You want God to bless you, but without offering,
usipoona wajane.
without honoring the widow.
Bwana atakubariki, lakini baraka ambazo utakuwa nazo hazitakuwa na mafuta juu yake.
God will bless you. But the blessing that you will have, it will not have anointing over it.
Napenda nikwambie kitu moja.
I want to tell you something.
Utoaji ni kitu ya thamani.
Giving, it's something of great value.
Ukitaka kusapoti kile kitu ambacho uko nacho, jichovye ndani ya damu ya Yesu.
If you want to support what you have, go into the blood of Jesus and tell God, you have blessed me.
Mwambie Bwana, ulinibariki, ulinitendea hivi, acha sadaka yangu ya shukurani.
You have blessed me. I offer my offering of thanksgiving.
Mpe Mungu sadaka ya shukurani.
Give the Lord your offering of thanksgiving.
Maliza deni hiyo na Mungu.
Finish that,
Endelea kupokea baraka zako.
continue to receive your blessing.
Sababu Biblia inatuambia tusidanganyike,
Because scripture tells us, let's not be deceived.
Mungu hazihakiwi.
God cannot be blasphemed.
Chochote unachopanda ndio utavuna.
Whatever you sow is what you'll reap.
Mimi na wewe tunajua unapanda wapi.
You and I, we know where you sow.
Unajua kwa ajili hatupande,
You know, because we do not sow.
ndio maana tunasema Mungu atubariki.
And that's why we say God does not bless us.
Lakini nakwambia katika kweli, wakati unajitoa kwa Mungu
But I tell you, in truth, when you offer to God
na wakati unapanda mbegu katika madogo unayo, Bwana ni mwenye kuona roho yako.
and when you sow to the Lord, God sees your heart.
Sababu kile kinatoka ndani ya roho ndiyo Mungu anahesabu.
Because what comes from the heart, it's what God counts.
Kitu yote ambayo uko nacho imwange juu ya damu ya Yesu.
Everything that you have, spill it onto the blood of Jesus.
Usipofanya hivyo,
Without doing that,
utabarikiwa na baraka hizo utaziona zinakuwa kama machungu.
you will be blessed. And you'll see those blessings painfully.
Kila leo unasema, Mungu amenibariki na hiki, lakini angalia hiki kitu kinanifanya hivi.
And every day you'll say, God has blessed me with this. But look what this thing is doing.
Oh, Mungu alinibariki na kuwa hivi, lakini angalia navyo kinanifanya hivi.
God has blessed me like this. But look what it's doing to me.
Baraka hizo ambazo unazofikiri unazo, usipozitia ndani ya damu ya Yesu, usipozitolea sadaka na kusema Bwana asante,
The blessings that you think you have, without putting them into the blood of Jesus, without giving the offering of thanksgiving,
itakuwa kelele na matatizo katika maisha yako.
it will just be noise and problems in your life.
Napenda nikwambie neno siku ya leo.
I want to tell you something today.
Naenda kumalizia ujumbe wangu wa siku ya leo.
I'm finishing off my word of the day.
Jua ya kwamba
Know that
kumfuata Yesu kuna gharama ambayo unapaswa ifanya.
following Christ, there is a price that you have to pay.
Angalia gharama gani unayoifanya.
Look at the price that you're paying.
Geuka siku ya leo.
Change today.
Ile ambayo mimi niko nayo, ile ambayo uko nayo, hivyo vyote ambavyo tuko navyo, Bwana asipotaka tukue navyo, hatutakuwa navyo.
What I have, what you have, everything that we have, if God does not want us to have them, it will not happen.
Sababu sisi hatuko special kwa watu ambao tunaishi nao hapa na hawana vile vyenye uko navyo,
Because we're not special than others.
na wanalia vile ambavyo viko nao bakuve navyo,
And they're crying to have what you have.
na wanataka kuwa sawa na wewe, lakini haiko sawa na wewe.
And they want to be like you. But they're not like you.
Weka hicho ambacho ulichokuwa nacho katika mikono ya Yesu Kristo.
Keep what you have into the hands of God.
Fanya gharama kwa ajili ya maisha yako.
Pay the price for your life.
Fanya gharama kwa ajili ya familia yako.
Pay the price for your family.
Fanya gharama kwa ajili ya kazi yako.
Pay the price for your job.
Fanya gharama kwa ajili ya familia yako.
Pay the price for your family.
Hiyo ambayo utaipana gharama ndiyo itakutendea mema na kulinda ambacho unachokubalia maisha ya kesho.
The price that you will pay will be the blessing that you shall receive tomorrow.
Sikia neno la Mungu linatuambia katika kitabu ya Luka 9:23 mpaka 24, inasema, akamwambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Biblia inatuambia ukitaka kumfuata Yesu, kamata msalaba yako, jitwike, beba hayo mwenyewe.
The Bible tells us if you want to follow Christ, pick up your Christ and carry it.
Sababu hiyo msalaba yako unaenda nayo ndiyo itakupatia ruhusa ambayo ya kwenda kwa Mungu.
Because where you're going with your Christ, it's what will give you the permission to go to God.
Kama ni kutoa, pasha kutoa, sababu ni msalaba yako.
If it's to give, you need to give because that's your cross.
Kama ni kubariki, bariki, sababu ni msalaba wako.
If it is to bless, bless because that is your cross.
Biblia ilituambia kamata vyote uvibebe kama unataka kumfuata.
The Bible tells us carry it if you want to follow.
Lakini sisi tunaenda kwa Mungu na vitu vyetu vyote tunaviacha nyuma.
But we are going to God and we're leaving all our things.
Tunaenda kwa Mungu na samani zetu zote tunaziacha nyuma.
We're going to God and we're leaving all our stuff.
Lakini tutakuaje tunasema tunamfuata Yesu na ujitwike msalaba yako mwenyewe?
How we say we're following Christ and we're not carrying our cross?
Ingia ndani ya Yesu.
Go into Christ.
24 inatuambia kitu gani?
24 tells us,
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha maisha yake. Ukifikiria ya kwamba unaponya mwili wako,
if you believe you are saving your body,
unapona, unachunga vitu vyako, unakamata vitu vyako unasema hivi ni vyangu, acha niende nifanye hivi, Biblia inatuambia utajiangamiza mwenyewe.
you're saving your stuff, you're saying these are mine, let me go and do this. The Bible tells us you'll be destroying yourself.
Lakini vitu ambavyo ulivyo navyo, ukienda navyo kwa Yesu, ukitembea navyo kwa Yesu, ukisema e Bwana nafanya hivi kwa ajili ya hiki, utakuwa unasalimisha maisha yako, na maisha yako itakuwa ya amani, itakuwa ya furaha, itakuwa ya kicheko.
But what you have, if you take them to Christ, if you take them to Christ, and if you say, oh Lord, I'm doing this, you'll be saving your life. And your life you'll have a peaceful life. And you'll have a joyful life. You'll have a joyful life.
Napenda nikwambie siku ya leo ndugu yangu, kufuata Yesu inabidi unakuwa na gharama, na gharama yake ambayo ni ile ambayo Bwana anakuambia toa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
I want to tell you something, brother. To follow Christ, you need to pay the price. And the price that you have is the one that God is telling you. Give for the work of God.
Kuwa mtiifu, nyenyekea, saidia wajane, saidia mayatima, ona wagonjwa kwenye hospital,
Be obedient. Be obedient. Help the widows. Help the orphans. Visit the sick.
ombea wengine, fanya kazi ya Mungu.
Pray for the sick. Do the work of God.
Hapo utakuwa unapanda mbegu, sababu kile ambacho unapanda ndiyo utakachokivuna.
Then you'll be sowing a seed. Because what you sow is what you will reap.
Sadaka hizo ambazo unazitoa ndivyo hivyo utakavyobarikiwa.
The offering that you're giving is that's how you'll be blessed.
Kazi ambayo unayoitumika ndivyo ndivyo utabarikiwa.
The work that you're doing, that's how you're going to be blessed.
Acha siku ya leo Mungu atusaidie.
Let today God help you.
Mahali tulikuwa tukipotea turudie.
Because we were lost, let's return.
Acha tujue ya kwamba
Let us know.
kumfuata Yesu kuna gharama.
Following Christ, there is a price.
Twika msalaba wako mwenyewe
Pick up your cross and follow Christ.
na umfuata Yesu. Hapo ndipo utabarikiwa.
And that's where you'll be blessed.
Acha Mungu abariki neno lake siku ya leo,
May the Lord bless the word of today.
na sote tuseme amen.
And we say amen.
Tusimame na kuomba Mungu.
Let's stand up.
Simama muombe Mungu.
Stand up and pray.
Umwambie, ee Mungu, nilikuwa katika njia zisizopendeza.
Tell God, I was lost.
Siku mingi nilishindwa kukutolea.
For so many days I could not offer.
Siku mingi nilishindwa kutii.
For so many days I could not obey.
Siku mingi nilishindwa kunyenyekea.
For so many days I couldn't obey.
Siku mingi nilisema ninakufuata, lakini nilikuwa sijui.
I didn't know.
Leo hii nakufuata.
But today I'm following you.
Acha unisaidie.
May you help me.
Omba Mungu akusaidie.
Pray so God can help you.
Tuombe, paza sauti yako, sababu ni wewe ndio unajua mahali uliporudi nyuma.
Raise your voice. Because it is you who knows where you went, where you went back forward.
Omba, tuombe.
Pray.
Omba, paza sauti.
Pray, raise your voice.
Omba, paza sauti.
Pray, raise your voice.
Omba, paza sauti.
Pray, raise your voice.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu uko mwema. Asante Bwana kwa sababu ulijua siku itakuwa kama siku ya leo. Tunashukuru kwa neno la siku ya leo Bwana. Tumeisikia, umetufunza Bwana. Hakuna kitu ambacho kilicho bure mbele yako. Ufalme wa mbinguni sio wa bure. Inabidi tuwe na gharama, na gharama ambayo utatutumia. Acha tusaidie gharama hiyo ambayo kufuata Bwana. Utupatie mioyo ya kuvunjika ili tuwe watu wa kukutolea. Utupoleshe mioyo yetu e Bwana. Ututendee mema e Bwana. Utuhurumie kila leo e Bwana Mtakatifu. Acha tukufuate Bwana na tujue ya kwamba wewe ndiyo Mungu. Acha vitu vyetu vyote Bwana tuvifiche chini ya mwamba na mwamba ikuwe juu yetu, sababu wewe ulituambia tukikuwa chini ya mwamba na mwamba ikuwe juu yetu tutakuwa katika ulinzi mzuri. Wewe ni mwamba kuu, wewe Bwana Mtakatifu, msaidizi mkuu. Tunasema asante kwa sababu siku ya leo unatukumbusha na tunaenda kugeuka kuifanya mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru ni katika uwezo wa jina la Yesu. Acha sote tuseme amen.